Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo. Katika video hii, tutaanza na uchunguzi wa bure wa plaka dada. Ni muhimu kutambua tatizo lililopo ili kuweza kutoa suluhisho bora. Tunaweza kuangalia sehemu zinazoweza kuwa na uharibifu na kuamua ikiwa inaweza kurekebishwa au la. Hatua ya kwanza ni kuondoa plaka kutoka kwenye kifaa. Tumia zana sahihi kama screwdriver ili kuhakikisha unafanya kazi bila kuharibu sehemu nyingine. Baada ya kuondoa plaka, tuchunguze kwa karibu. Ikiwa kuna sehemu zilizovunjika au zilizoharibiwa, tunahitaji kuandika orodha ya sehemu hizo. Mara baada ya kutambua uharibifu, tunaweza kuangalia bei za sehemu mpya. Ni muhimu kupata sehemu za asili ili kuhakikisha ubora na ufanisi wa kifaa chako. Unaweza kutafuta sehemu hizi mtandaoni au kwenye maduka ya vifaa vya umeme. Baada ya kupata sehemu, tutahitaji kujiandaa kwa ukarabati. Hakikisha unayo zana zinazohitajika kama soldering iron, solder na zana za kupima umeme. Kila zana inapaswa kuwa katika hali nzuri ili kufanikisha ukarabati. Sasa tutaenda kwa hatua ya kurekebisha. Kwanza, tuchome sehemu zilizoharibiwa kwa kutumia soldering iron. Hakikisha unafuata kanuni za usalama unapotumia vifaa hivi. Baada ya sehemu mpya kuunganishwa, hakikisha kuwa umefanya vipimo vya umeme ili kuhakikisha kila kitu kinafanya kazi ipasavyo. Mara baada ya ukarabati kukamilika, ni muhimu kufanya majaribio kwa kifaa chako. Hii itakasa uhakika kwamba kila kitu kinafanya kazi kama inavyotakiwa. Ikiwa bado kuna matatizo, inaweza kuwa muhimu kurudi nyuma na kuangalia tena mchakato wa ukarabati. Kumbuka pia kuwa na huduma ya kuchukua nyumbani inaweza kuwa chaguo bora ikiwa hauna muda wa kufanya ukarabati mwenyewe. Wengi wa watoa huduma katika eneo lako wanaweza kukupa bei za ukarabati na huduma ya kuchukua. Hii inafanya kuwa rahisi zaidi ili kuhakikisha kwamba kifaa chako kinapata matengenezo yanayohitajika. Kwa ujumla, ukarabati wa plaka dada ya Juan Francisco Melendez Morante Konga 7490 unahitaji uelewa wa kina wa vifaa na zana zinazohitajika. Kwa kufuata hatua hizi, unaweza kuboresha nafasi zako za kufanikiwa katika kurekebisha kifaa chako. Usisahau kuangalia bei na huduma zinazopatikana kabla ya kuamua kufanya ukarabati mwenyewe au kutafuta msaada wa wataalamu. Mwisho, tunakuhakikishia kwamba ukarabati huu unaweza kuokoa fedha nyingi na kuhakikisha kifaa chako kinaendelea kufanya kazi vizuri kwa muda mrefu. Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo.